Toka pale tuangalie taswira. Na taswira ni ile picha unapata kwenye akili baada ya kusoma au kusikiliza kazi ya fasihi. Ukisoma au itazame mahali au ufanye nini, usikie. Kazi yote ya kifasihi, ile picha unayopata kwenye akili ndio tunaita taswira. Na taswira inaweza kuonekana kwa kutumia sitiari. Tuliangalia mambo ya jazanda, si ndio? Ndio sitiari, ule kufananisha moja kwa moja. Pia taswira inaweza kuonekana kwa kupitia tashbihi au methali. Kwa hivyo ni ile picha baada ya kusoma vile kitu kimeandikwa, unaweza kukiona kwenye akili yako. Au iwapo utatazama kazi ya fasihi mahali, unaweza kuona maelezo yale ambayo umeelezewa, hicho kitu unaweza kukiona kwenye akili. Kwa hivyo taswira, nataka nikueleze taswira ina kazi. Kwa hivyo kazi za taswira kwanza inatumiwa kwa sababu gani? Ni kutoa ile toni, kuibua ile toni. Inaweza kutoa toni. Iwapo kuna toni ya uchungu, unaweza kuiona vizuri. Kuna toni ya masikitiko au kuna toni ya furaha, inaweza kuibuliwa vizuri na taswira. Pia inajenga mandhari. Inajenga mandhari, yani mahali jambo linatendekea. Unaweza kuona mandhari yenyewe vizuri ilivyokuwa. Kwa mfano umeambiwa pale, iwapo utaona kauli wingu jeusi lilitanda, unaweza kuona kutokuwa na matumaini. Pia toni huweza kuendeleza maudhui. Inaendeleza maudhui ambayo yanaonyesha maudhui, yanaendeleza kuangazia maudhui katika kazi ya fasihi. Na mwisho huweza kuonyesha sifa za wahusika mbalimbali. Kwa hivyo sifa hizo za wahusika zinajitokeza kupitia taswira. Na kuna aina saba za taswira, na aina hizi ni vizuri uzijue kwa sababu utazitumia katika ushairi. Katika kazi zote za fasihi, aina hizi saba za taswira ndizo zinazotumika. Kwanza kuna taswira uoni, taswira usikivu, muonjo, mnuso, mguso, mwendo na hisi. Ni muhimu usome aina hizi za taswira na uzijue kwa sababu zinaulizwa. Ni mifano tu inabadilika, kwa sababu katika ushairi mifano utatoa kwenye ushairi. Iwapo ni maswali ya riwaya, aina hizi za taswira bado utatumia, na utatumia pia kwenye fasihi simulizi. Kwa hivyo ni muhimu ujue taswira hizi, kila mojawapo inaonekana vipi, ndio uweze kutumia katika kazi zote za fasihi, kwa sababu sasa ni kama kila mwaka katika mtihani wa mwisho wanauliza kuhusu aina za taswira na unadondoa mifano. Kwa hivyo kwanza, aina ya kwanza ni taswira uoni. Na taswira uoni huonyesha kile kinachotazamwa. Tutasoma kesho.